Rushaynah, na wewe changamoto gani kubwa unakutana nayo katika maisha ya ndoa ya ukiwenza?
Changamoto ninayokutana nayo mimi kwenye hii ndoa, ikiwa zamu ya kule, namisi sana mume wangu. Unajua mtu mwenyewe ni mtu wa story, kwa hiyo ushazoea, unakaa naye, mnapiga story, mnacheka, mnafanyaje hivi na hivi. Sasa akiwa hayupo tu namisi. Ukiweza nyie, ukiweza kama hivyo, ndio changamoto yangu hiyo.
Walisikika wakiongea Manara na wake zake, ambapo kwa sasa inasemekana kuwa mke wake mdogo huyo wa Manara amembwaga mme wake wa zamani huyo Manara. Sasa fahamu jinsi mwanadada huyu Rushaynah alivyomtoroka Manara huko Dubai walipoenda kula bata. Manara na Rushaynah walikosana walivyokuwa Dubai. Manara aliomba manukato ya mkewe, maana yeye aliyasahau Tanzania. Mke wake akagoma, akasema hawezi kushia manukato na Manara. Baada ya hapo hawakuwa na maelewano mazuri, ila baadaye wakaenda klabu wakalabata, kisha wakarudi hotelini. Wakati wanafika hotelini, bwana mke wa Manara akaamua asilale na mumewe Manara, akaenda kulala chumba cha watoto. Watoto wakawa wanamteksti Manara kumjulisha kwamba mama yao wa kambo yupo chumbani kwao. Manara akasema haina tatizo. Kumbe bwana, watoto baada ya kulala na mke wa Manara alitoroka chumbani na akatokomea kusikojulikana. Wakati Manara anaamka akaenda chumba cha watoto ili ambembeleze mkewe, hatimaye hakumkuta kabisa huko chumbani. Akashtuka mno, ikabidi aende reception kutoa taarifa kwamba mke wake hayupo chumbani. Basi wahudumu wa hapo hotelini wakaangalia kwenye CCTV kamera, wakaona namna ambavyo alitoroka na kwamba akapanda taksi. Basi bwana akawa amepanda taksi. Baada ya uongozi wa hoteli hiyo kufuatilia kwa ukaribu bwana, wakamtafuta dereva wa taksi hiyo iliyombeba Rushaynah huyo mke wake na Manara, kisha akafunguka kwamba amempeleka kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Sasa maswali ya kujiuliza bwana ni kwamba mke wa Manara alienda wapi? Kwa nani? Kwa ajili ya nini? Kwa nini atoroke tena akiwa nchi ya watu? Alijuaje hoteli za huko wakati ndio mara ya kwanza kabisa kufika Dubai? Na je, ana danga lake huko Dubai ambaye alikuwa anawasiliana naye tangu yuko Bongo? Ndio hivyo bwana.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.